Tumepokea mgeni, waziri wa mambo ya nchi za nje na biashara kutoka Hungary ametutembelea. Ni ziara ya kwanza ya waziri wa mambo ya nje kutoka Hungary katika miaka 37 iliyopita. Kwa ni ziara ya kihistoria. Kama mnafahamu, nchi yetu Tanzania tumekuwa na uhusiano wa karibu na kirafiki na kindugu na Hungary kwa miaka mingi sana nyuma. Na bahati mbaya kulikuwa na ubalozi hapo ulifungwa kwenye miaka ya 90. Lakini licha ya kufungwa kwa ubalozi wa Hungary hapa, bado mahusiano na mashirikiano yamekuwa yakiendelea kwa miaka yote. Kwa hiyo tumefarijika kupata ugeni, na ugeni hii unakuja baada ya ugeni mwaka jana wa rais wa Hungary pia. Kwa mtaona kwamba mwaka jana alikuja rais, mwaka huu amekuja waziri wa mambo ya nje. Maana yake ni kwamba nchi hii inataka, inapenda mashirikiano ya karibu na sisi. Na sisi hivyo hivyo Tanzania tunataka, tunapenda mashirikiano ya karibu na Hungary. Kwa hiyo amekuja Mheshimiwa Waziri, tumefanya naye mazungumzo leo ya kiserikali kati ya pande zote mbili. Tumezungumza masuala kadhaa. Kwanza tumezungumza masuala ya biashara, kwamba nchi zetu zinafanya biashara, lakini biashara hiyo inaweza kukua zaidi na kupanuka zaidi. Kwa ili kuwezesha hilo, tumekubaliana kwamba tutafanya makongamano ya biashara kati ya nchi zetu mbili, tutafanya ziara za kibiashara kati ya sekta binafsi ya Tanzania kwenda Hungary na sekta binafsi ya Hungary kuja hapa, ili fursa ziweze kuonekana, ili biashara iweze kupanuka. Na vile vile tumezungumza kuhusu utalii, kwamba Tanzania ina vivutio vingi na Hungary ni chanzo cha watalii kwa nchi yetu. Tumeshuhudia ukuaji wa wimbi la watu kutoka Hungary wanaokuja Tanzania kuwa watalii. Miaka miwili iliyopita walikuwa 5,000, mwaka jana 11,000. Kwa kuna ongezeko kubwa na kuna fursa zaidi ya kuongezeka. Lakini jambo hilo litawezeshwa kama kutakuwa na usafiri wa moja kwa moja wa anga kutoka Hungary mpaka Tanzania.